Una date?
Yeah, na date.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ambayo nitasema hapa kama kuuma, naomba msamaha. Kama itakufurahisha alhamdulillah. Sina waonia Wakristo, lakini hii inasema wafurahie wasifurahie. Hata najua Waislamu wengine pia wako na hii tabia, lakini wanajificha, wanafanya sini chini ya maji. Lakini sasa naongea kwa ile imekuja kwa public demand. Huyu demu hapa ameulizwa na huyu jamaa, una date? Akasema ndiyo na date. Una date chali, una date manzi? Akasema na date manzi. Na kuna opinion yake kusema na date manzi, so yeye ni lesbian. Unanipata? Yeye ni lesbian. Na hii tabia sana siku hizi Wakristo wako nao sana mademu wadogo kama hawa wanajiita majensi. Nikisema ni generation confused. Hawa majensi ni masingle fathers. Generation hao ni watoto wamezaliwa bila baba bila mama, ama generation sijui ni mayatima. Thinking capacity yao ni low sana, vitu wanafanya ni vitu low sana. So ni hii moja yao ana dance mwanzi, ako proud kusema mbele ya watu, hajifichi. Na tumewaona wengi hapa kwa TikTok wananyonyana, wanakisiana, wanasema yeye ni lesbian, yeye ni nini, ananyonya. Wengi si tumeona hapa. Na hii tabia imejaa na Wakristo sana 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 sana. Na hii tabia ukiona mademu wako hivi, mtu iko nyuma yake ni mzungu, mtu iko nyuma yao anapea hao pesa ni wazungu. Wakristo wako kwa hii tabia sana. Na tena Wakristo hawana haya, wanakuja wanaonyesha watu kwa public kama huyu, hawana haya. Hii tabia ma lesbian, Wakristo wamejaa sana wanawake. Na pia usiseme wanawake peke yako, hii inaita nini LGBTQ pia Wakristo wamejaa sana sana sana. Gay zone pia, gay pia Wakristo wamejaa sana wanaume. Hata wanaume hawajawekwa nyuma, wanaume kwa wanaume pia wamejaa sana. Usione nikiongea juu ya wasichana peke yako uone we nyinyi wanaume ukosefu, nyinyi uko safi. Hakuna, wanaume nyinyi pia ni wachafu zaidi kuliko hawa. Unakulana wanaume kwa wanaume. Hii ni uchafu umejaa na Wakristo sana. Na Biblia yao unajua nasemaje? Watu kama hao wanafaa wauliwe. Hawafuati hiyo sheria. Watu kama hao wanafaa wakatwe kichwa. Kwa sababu wazungu wamewaletea hii tabia, wataki kuacha. Hizi tabia zote umetoka kwa Afrika. Hakuna mtu nyeusi, hakuna Mwafrika ambao mila yake nasema wanaume wakulane kwa wanaume, mwanamke wakulane kwa mwanamke. Niletini tribe yoyote hapa Afrika nasema hivyo. Hizi ni tabia wameadapt kwa Afrika, ni wazungu. Na pia nikisema Wakristo wako na hii tabia sana, sigani Waislamu nyinyi ndugu zangu nimewawacha. Nyinyi Waislamu pia uko ndani sana. Tena nasikia Lamu wamejaa sana. Nasikia lakini sina proof, nasikia. Nasikia Lamu wanawake Waislamu wanaogopa wanaume wasiingie tupu yao ya mbele, wanawapea tupu ya nyuma ili akue abaki bikra. Nasikia hizo story sana. Na sijaona na sina evidence, nimesikia. Nasikia kuna wanawake pia Waislamu ambao ni lesbian. Pia kuna hii tabia wanajificha ndani ya buibui, ndani ya ninja. Nasikia nyinyi Waislamu pia sijawacha. Nasikia nyinyi pia kuna hiyo kumbafu. Pia nasikia Waislamu pia tena Mombasa, nasikia Waislamu mashoga wanakula wanaume kwa wanaume matako. Nasikia Waislamu hapa washoga hapa Mombasa, nasikia Wasenge, nasikia hapa Mombasa na ni Waislamu. Usione nikiongea juu ya Wakristo nawaambia wako na hii tabia chafu, unagani nyinyi Waislamu uko safi. Nasikia nyinyi pia wako yuko na hiyo jinga. Haya, sasa sikia mwanamke bila alikuwa anasema kwa public.
Una date chali ama madem?
Ah, damn.
So meaning
Ah, hey, ndani. Saa ngapi nikimbizana na wanaume na mirija kila shimo wanaingiza. Wacha ni deal na wanawake wenzangu. Enjoyable.
pia demu ina sababu vibaya.
Wee, hey, hey, ungekuwa demu ungeenjoy.
Na una date?
Ungejaribu one. Yeah, na date.
Una date chali ama madem?
Ah, dem.
So meaning a lesbian.
Ah, hey, ndani. Saa ngapi nikimbizana na wanaume na mirija kila shimo wanaingiza. Wacha ni deal na wanawake wenzangu. Enjoyable.
Pia demu ina sababu vibaya.
Wee, hey, hey, ungekuwa demu ungeenjoy.
Na una date?
Ungejaribu one. Yeah, na date.
Una date chali ama madem?
Ah, dem.